Niko sawa.
Ah, mnipe yako. Juu naona hiyo 5000 nafaa niwape nyinyi wawili.
Mbona unakataa kupeana yako?
If you are loyal and they are loyal, then nawapea hiyo 5K. So mbona unaogopa kupeana simu?
Simu yangu haina kitu.
Tupeni sawa.
Okay.
Pe basi.
Hiyo ni mtihani unapita. Kama uko msafi, cash money.
Shika umpesa, unajua pin yake.
Okay. Let me start with yours. Sijui mbona ulikuwa unakataa yako. Wacha.
Message ni yani?
Ya nini babe?
Hebu usome hii message.
Ya nini? Kwani umemuonyesha nini wewe?
Hii message ni yani? Ah, hebu soma hii message ya yuko huku.
Si simu si ni yako.
Hii si ni hii simu unatumia na nani?
Babe.
Ah, hii si message ndio hii inaonekana hapa. Ati ukijaribu kuleta upuzi nitaambia bwanako.
Nitaambia bwanako.
Pesa gani yenye mnaongelea hapa?
Umwambie tu.
Sasa nitakwambia tukifika home aki.
Niambie hiyo pesa ni ya nini? Hapana, hapana. Kila mtu aende kivyake.
Please.
Mimi sitaki kuona kwangu. Kama hutaki kunielezea hii statement.
Guy. So ona mambo yenye umeleta.
Sasa mambo gani? Si simu ni yako na text ni zako.
Nielezee hiyo statement. Hebu nielezee ni pesa gani hiyo unasema. Si unanijua mimi nikikasirika? Si unanijua?
Ndio maana hata umejificha, hutaki kuonekana. So kama hukutaka ijulikane, umekujaje tena ukaileta kwa? Si hapa hata ndio mbaya sana. So ungeenda police station, wewe ndio report huko pesa zimepotea.
Ni
Huja report na wewe unataka kusaidiwa. Na tena wenyewe ni wake zako wenye uko na wao.
Unajua kitu imefanya nikapatikana kwa kamera, tulikutana na huyu akifanya social test. Sasa that's why ndio imetusukuma mpaka tukafika hapa. Lakini mimi nilikuwa najua, sikuwa najua ni wake zangu wameniibia hiyo pesa, wameshirikiana kuniibia. Nilikuwa nadhani ni mtu mwingine wa nje.
Na sasa kama haukukuwa, nisikize kwanza. Unajua wewe unaleta hii mambo yake inakuwa complicated sana.
Yeah.
Kama haukukuwa unajua ni wao wamekuibia na tayari uligundua pesa hauna, hatua ya kwanza kufanya ilikuwa ikuwe gani?
Nikuripoti.
Alafu sasa na mbona huku ripoti? Ndio ifike kujua kwamba usha ripoti, lakini ukuja kugundua ni wake zako wamekuibia. Sasa ukisema hukutaka ijulikane, basi usimame na mzigo wako, pesa zimepotea, wewe endelea kulipa loan mpaka umalize.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tumekuwa tunazungumza naye kwa simu.
Mhm.
Wewe ndio unaitwa nani, IC ama IC?
Ese.
AC.
Yeah.
Okay. Hawa watu unawajua?
Yeah, nawajua.
Okay. Huyu unamjua kama nani wako?
Namjua kama bwanangu.
Bwana wako.
Yeah.
Na huyu?
A friend of mine.
Hmm?
A friend of mine.
Okay.
Yeah.
So huyu amesema kwamba pesa zake zilipotea na amesema amewaweka tu kwa amejumuisha nyinyi wote, na huyu akasema mlimuibia pesa. Sasa wewe na huyu ni nani aliiba pesa ambazo ni huyu anatafuta?
Oh, my friend ni aliiba hiyo pesa juu alikuwa amenituma niibie my hubby pesa. Sasa mi venye nilichukua hiyo pesa nikasekiwa, nikasema mi sitampatia anything juu alikuwa amenituma mi nimwibie. Yeah.
Sasa kama wewe unasema huyu ni mume wako na huyu ni friend wako, wewe inakuwaje friend wako akutume kwenda kuibia bwana wako?
Mhm.
Kwani ni bwana wako kivipi kama yeye ni bwana wako na mambo yote ya bwana wako ni yako? Sasa inakuwaje ni kama yeye basi umesema ni kama sasa yeye amekutuma uende ujiibie pesa wewe alafu mletee. Sivyo ndio namaanisha, kwa sababu huyu ni bwana wako, si kweli?
Mhm.
Alafu sasa inakuwaje huyu anakutuma wewe ndio uibe pesa na wewe ukakubali kabisa ukaenda kuiba. Na hata bila uliiba hukumpatia, ulichukua pesa ukaenda nazo.
Yeah, hakuwa anajua tuna date na John. Yeah.
Oh, ndio maana yake sasa wewe ukaenda ukachukua pesa.
Alinituma kwake niende nimuibie, so nikaona the best option, I better mi niende nichukue hiyo pesa juu angetuma mtu mwingine. So mi nikatry ku prevent what is ours between me and my hubby. Yeah.
Na sababu ya wewe kuchukua hizo pesa, Yesu uliona alichukua, aliangetuma mtu mwingine achukue, na wewe ukaona better uchukue mapema kabla hajafanya nini, hajatumana. Na hizo pesa wakati ulizichukua na ni za mume wako na analipa loan, na yeye umesema bado ni mume wako, wewe hizo pesa umepeleka wapi? Kwa sababu huyu analipa loan na yeye pesa hakuna, yani analipia kwa chenye hakiko.
Hakuniambia.
Sasa wewe kama wewe sasa hizo pesa umezipeleka wapi na una mpango gani nazo kwanza?
Nimeinvest but nimebakisha 1.2 million.
Okay.
Yeah.
Na kwa sababu ni bwana wako na anataka hizo pesa, unaweza kumletea hizo pesa?
Simrudishi, atakuja sisi wote, sisi wawili tukae chini tuzungumze, tusikizane, tupangane venye tulikuwa tumepangana mimi na yeye.
Nani sasa anakuja mpangane?
Bwanangu.
Kwani hivi sasa tunaongea hamuishi na yeye?
Mimi siwezi pangana na yeye.
Huwa anakuja kwangu, tunaishi pamoja, nalipa rent, my house, yeah.
So kuna time atakuja tulale na yeye. Yeah.
Na huyu sasa amesema ni bwana nini, ni bibi yake. Huyu ni bibi, huyu amesema huyu ni bwana yake. Sasa nataka nikuulize, wewe umesema ni huyu ni friend wako. Na huyu anasema wewe huyu ndio mke wake. Na wewe umekuja tena unasema ni mke wa huyu. Sasa nataka nielewe vizuri. Mmeolewa sasa mkiwa wawili hivi kwa huyu jamaa?
We had plan hadi nyumbani alikuwa amesema atakuja. Yeah.
Sasa kama alikuwa amesema atakuja, hakukuja.
Eh, bado amenidanganya tu, hajakuja bado.
Kwa hivyo sasa wewe si mke wake, si huyu ndio mke wake, kwa sababu huyu ndio ako na kila kitu.
Sinajipanga. Anajipanga.
Hakuna kuna maanisha kukuja kwangu kweli, mimi alikuwa ananitumia tu aniache hivyo ama?
Sasa hiyo ni swali unafaa kuuliza yeye. Wewe venye mlikubaliana na yeye, mlikubaliana na yeye aje?
Si kumtumia.
Mlikubaliana kwamba mmeoana kirasmi hivyo? Yeye sasa wewe wakati unasema alisema amekuja, wewe umekubalije kumfungulia kila kitu, yani maisha yako yote na kila kitu, ukaamua kukaa kwake kama si mtu ambaye amekuja kwenyu?
Cause we had future na yeye. Yeye ni wangu, tulikuwa tumepanga maisha venye itakuwa na atanioa nikuwe bibi complete rasmi yani wa kwake.
Na wakati unasema ukuwe bibi yake, na huyu naye alikuwa kwa nani kwake? Huyu alikuwa kwenu.
Walikuwa waachane.
Nani alisema?
Ulikuwa umeniambia hivyo, we talked, yeah.
Sikumwambia.
Unaona unanikana saa hii.
Sasa nataka nikuulize, sikia, sitaki mambo mengi hapa ya kwanza kuleta kesi.
Unanikana hapa, si ndio?
Mimi sijakuja kusuluhisha kesi za nyumbani hapa.
Na hadi vitu hakuna.
Hapa kitu nilikuja mmeniambia ni mambo na pesa. Wewe nani? John.
Yes.
Wewe huyu na huyu ni nani mke wako hapa? Sasa hivi tumezungumza.
Mke hapa kulingana na sheria huyu ndio mke wangu rasmi.
Hata si mambo ya sheria na nini.
Huyu pia ni mke wangu, lakini tulikuwa tujaiweka halali bado. Yeah.
Na kwa nini nyinyi wote mko na lugha moja? Mwanzo kabisa tukianza, wewe ulisema kwamba huyu alikuwa na friend wake wakashirikiana kukuibia pesa, si ni kweli?
Yeah.
Haya, tumeenda tumeenda, huyu amekuja akafika tena akasema huyu alikuwa na friend wake ambaye ni huyu, akamtuma kukuibia pesa. Hapo katikati tukiongea, umekuja ukasema kwamba huyu alimtuma, alafu wewe ukachukua akakuwa nani mke wako. Sasa hii friend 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 mpaka ikakuja na mtu mwenye ako hapo katikati kwa hiyo sako ni wewe. Sasa nilikuwa nataka kujua wewe hawa watu ulikuwa na mpango gani na wao? Hata kama ni pesa ulikuwa umechukua, lengo kabisa la hiyo pesa kuchukua kwenda kufanyia nini hiyo mambo ya kujenga nyumbani, ulikuwa umepangia mambo ama ni wewe ulichukua tu pesa kwa sababu ulikuwa umetumwa? Pesa ni nani alikwambia uende kukopa loan? Ni mpango ulikuwa nao mwenyewe ama ni bibi yako alikwambia uende uchukue loan?
Ni bibi yangu alileta hii idea, akasema tujipange. So tukakaa chini tukaelewana, nikasema nitachukua pesa fulani loan nikuje tujipangie. Lakini yeye lengo yake behind mind yake, kumbe hakuwa anataka hiyo loan tujijenga, alikuwa anataka apange ziibwe. Unaona?
Na hiyo mask umeweka hapo unaficha nini kwanza?
Mask niko na sababu kwa nini navaa mask.
Ni kwa nini umeweka juu watu wengine wote, hata mimi ndio ningevaa kwa sababu singetaka hata kuonekana kwa hizi kamera. Wewe umevaa mask kwa sababu gani? Sababu hata naongea na mtu sijui, mimi hata sijui naongea na nani. Tukikutana na wewe nje hata nitajua tulikuwa tunaongea na wewe.
Nimevaa mask kwa sababu zangu za kikazi.
Hiyo sababu ndio gani sasa?
Yeah.
Kwa sababu ungeniambia, sababu unaona umevaa mask sikuoni, sijui tunaongea na nani, wengine sijui hao wamevaa wamejavaa mask wako hapa na wewe umevaa mask kwa watu wote. Wewe ni sababu gani zenye uko nazo maalum ambazo hutaki zijulikane?
Hiyo ni sababu zangu za kibinafsi.
Kwa hivyo sifai kuzijua, mimi nibaki tu nimekuona ukiwa na mask.
Yeah. Yeah.
Sasa nikuulize Suzy, unajua kuna mambo mengine kidogo inanichanganya kidogo, kwa sababu wewe, kitu ya kwanza, mimi huwa sideal na kesi kama hizi.
Yes.
Hawa ni watu wa familia moja, na venye wanaongea mambo yao wanajuana wenyewe, venye wanajua mambo yao venye wako. Sasa mimi nimekwambia kesi zenye mimi nashughulika nazo si kesi kama hizi. Mimi na deal na criminals wenye tunajua ni vitu zingine ambazo si kama hizi. Juu hii ni kesi ya chini. Kwanza huyu hata ni mtu amechanganyikiwa, sababu mambo anazungumza hapa na venye wanazungumza wote, hakuna mtu anaelewa kitu anaongea. Kitu ya kwanza, wewe huwezi kuwa wewe ni mwanaume unakuja unachanganywa na watu kama hawa, unaenda unachukua pesa, mpango ulikuwa nao unageuzwa, unafanya vitu zingine. Sasa huyu tayari anasema huyu ni mke wake, huyu ni mume wake, na huyu naye anasema huyu ndio mke wake. Sasa mimi nakosa kuelewa yeye anataka aje. Kwanza nikuulize ndugu yangu, wewe unataka namna gani? Kwanza hivi tunazungumza, si ndio hao wake wako wote wako hapo, walikuwa ma friends, sasa wamekuwa ni wake wako. Wewe unataka namna gani?
Mimi nataka pesa zangu na mambo yao.
Na sasa kwa sababu sasa sikiza kwanza, sio unataka pesa zako na uko right kutaka pesa zako.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa wako hapa, uulize mwenye unauliza pesa zako nikiwa hapa. Si wewe umesema unataka pesa yako? Waulize, si ndio hao wako hapa?
Pesa yangu sasa mwenye alitumana ni huyu.
Sasa usiniambie mimi. Si ndio hawa sasa, ndio hawa wako hapa.
Sasa huyu ndiye ako na pesa yangu na mimi nilitaka unisaidie juu kwa sababu amebakisha 1.2.
Haya, muitishe sasa. Swali ya kwanza ingine kabla hata uendelee. Si uliibiwa pesa?
Yeah. Yeah.
Na pesa wewe mwenyewe ulienda kutoa ukaibiwa.
Yeah.
Uliripoti hiyo pesa kwamba umeibiwa police station, ulienda ukaripoti?
Sikuripoti kwa sababu njia yenye niliibiwa hiyo pesa nilikuwa na shuku na hate. That's why sikuenda kuripoti.
Ulikuwa unashuku nini wakati uliibiwa pesa? Pesa imepotea. Hatua ya kwanza kisheria, nimesikia ukitaja sheria, ina maana kwamba wewe unajua sheria. Sheria ya kwanza, kitu yote kimefanyika, aidha umeibiwa, umefanyia chochote kile ambacho kimefanyika. Wewe sheria ya kwanza kama mtu ambao umekosewa, ni nini unafaa kufanya?
Inafaa kuripoti.
Ehe, na sasa ndio maana nakuuliza, uliripoti?
Lakini sikuripoti, lakini sababu ni kuwa njia yenye hiyo pesa iliibiwa sikutaka ijulikane.
Sababu ya kutokuripoti ni nini? Sasa kama hukutaka ijulikane, sikiza, unajua unaongea vizuri.
Kwa sababu
Kama hukutaka ijulikane, basi isijulikane. Wewe si hao ni wake zako, mwende na wao nyumbani, mfanye shughuli zenu huko, mwende mmalize venye watakulipa pesa. Juu kama hukutaka ijulikane, na sasa hii tayari sinajulikana, si wamewasha makamera hapa tayari unaonekana kila mahali, si unaonekana? Ndio maana hata umejificha, hutaki kuonekana. So kama hukutaka ijulikane, umekujaje tena ukaileta kwa? Si hapa hata ndio mbaya sana. So ungeenda police station, wewe ndio ripoti huko, pesa zimepotea, hujaripoti na wewe unataka kusaidiwa, na tena wenyewe ni wake zako wenye uko na wao.
ni Unajua kitu imefanya nikapatikana kwa kamera, tulikutana na huyu akifanya social test. Sasa that's why ndio imetusukuma mpaka tukafika hapa. Lakini mimi nilikuwa najua, sikuwa najua ni wake zangu wameniibia hiyo pesa, wameshirikiana kuniibia. Nilikuwa nadhani ni mtu mwingine wa nje.
Na sasa kama haukukuwa, nisikize kwanza. Unajua wewe unaleta hii mambo yake inakuwa complicated sana.
Yeah.
Kama haukukuwa unajua ni wao wamekuibia na tayari uligundua pesa hauna, hatua ya kwanza kufanya ilikuwa ikuwe gani?
Nikuripoti.
Alafu sasa na mbona hukuripoti? Ndio ifike kujua kwamba usharipoti, lakini ukuja kugundua ni wake zako wamekuibia. Sasa ukisema hukutaka ijulikane, basi usimame na mzigo wako, pesa zimepotea, wewe endelea kulipa loan mpaka umalize, lakini pesa zenye zimekuliwa na bibi zako, sasa hivyo si ni familia yako?
Bwana John, ni kama hii kitu umezoea juu hakuna vile unaweza ibiwa 2 million haujaripot, unachukulia tu ni kama jambo la kawaida. Does it mean ni kama wewe unachukua loan unaspend na wanawake wengine?
Si hivyo. Si hivyo, ni vile sometimes kitu inaweza kuingia. Unajua shetani pia anaingilia watu. Anaweza kuambia ufanye kitu fulani kama hujui nini vile itaisha. Sasa hapo kilinipata, na pia mimi ni mwanadamu naweza kosea. Lakini sasa vile nimekuja nikagundua ni hawa ndio wameshirikiana kuniibia pesa, ndo nikasema pesa zangu watanipatia juu hakuna kitu yenye huwa wanakosa, wanawaprovidea kila kitu, wanakaa life fit.
Sasa nataka nikuulize maswali mawili tu na niende, kwa sababu hata naona hapa kukaa ni kama kupoteza time.
Yeah.
Wote wako hapa wawili. Umesema huyu ni mtoto tayari, sasa hao ni wake zako, hata tusiseme mafriend. Huyu ndio huyu amekaa hapa, ndiye alienda na pesa, amebakisha zile amebaki. Huyu ndio huyu hapa alitumana pesa zichukuliwe, lakini yeye hana chochote. Mama yake mwenye alikuwa anataka kumtibu hajatibu, pesa zilienda na huyu mwingine. Sasa wako hapa wawili, na kabla ifika hata wewe kuwauliza, nataka wewe uulize, ndio huyu mwenye ulituma pesa. Hebu mwambie unataka aje kabla hata huyu hajazungumza. Ndio huyo muangalie huyu mwenye ako hapa, si ndio ulituma?
Esi, mi nilikutuma lakini hakuna pesa uliniletea.
Ulikuwa unanituma kwa bwanangu huku unajua tuko na mtoto na yeye. Hakukwambia? Tumekaa na yeye for 2 years.
Ilikuwa useme hapa tuko na mtoto.
Mbona tunaficha nini? Si umefanya ikuja hapa? Tunaficha nini? So mimi nilikuwa kufichwa.
Hata sitaki ujibu huyu. Huyu ndio nimesema, wewe si ulitumana pesa. Hebu ongeeni venye mnalipiana pesa. Kwanza wewe hujampatia zile zenye alikutuma. Maliza na yeye kwanza, alafu nirudi kwa wewe na mimi niondoke. Sitaki mambo mengi hapa mimi.
Hakuwa amekwambia tuko na mtoto? Na hiyo pesa sikupatii. Nitajisaidia mimi na mtoto wangu and I have a business to learn. So hiyo pesa mimi sikupi anything hata. Ufanye venye utafanya.
Lakini mimi hujawahi niambia.
Sasa mbona nikwambie? Si ulikuwa umenituma kwake? Mbona nikwambie? Nikwambie ka friend ama?
So mlikuwa na deal.
Deal gani? Mimi nilikuokolea, mimi nilikuokoa.
Kwa nini hukunipatia?
Pesa ingeenda na mtu mwingine.
Kwa nini hukunipatia ama uniambie?
Sasa nilikuwa nichukue nikuje tuongee tukae chini nikwambie. Everything I have this money tufanye hivi na hivi.
Sasa ndugu yangu, nataka uniambie, si ndio hao wako hapo wote? Sababu wote washasema ni wake zako. Sasa wewe hapa kati ya hao wote, nani mke wako kabisa? Ama ni nani? Hebu amua, mke wako ni huyu ama ni huyu? Si ndio hao wote wamekaa hapa? Sababu hii mambo venye naona ni mambo yenyu tu. Wewe Na pesa zako za loni na wenyewe ni wake zako, kuna ingawa kuna mmoja ambaye alitumana yeye ameambulia patupu hana chochote. Sasa wewe niambie, wakiwa wako hapo wote, nani mke wako? Ama wote kama ni wako, wewe sema tu hapa tujue ni wake zako. Hii kesi yenu muende mfanye nini? Mpeleke huko police station mripoti huko, ama kama sivyo mpelekee chief, kwa sababu mimi hiyo tu ndio naweza waambia. Mimi siwezi kudili na kitu, si vitu kama hizi ni vitu ndogo ndogo za nyinyi kumaliza tu. Mimi sing'ang'anange na vitu kama hizi. Kama ingekuwa alichukua pesa na ni mtu wa kuibia aonekani, ndio tungeanza kumtafuta, lakini si tumempigia simu ndio huyu amekuja na amekaa hapa na amekuja akiwa na ile ujasiri kuonyesha kwamba hakuogopi na ni kama anajua hajakosea. Kama angekuwa anajua aliiba pesa na apotee, hangekuja, lakini si ndio huyu amekuja hapa.
Mr.
Kukuja inamaanisha kwamba kuna venye mnajuana.
Godfrey, hapa ni kama hii ni family case juu unasikia Mr. John, the first wife na second wife, kila mtu ako na mtoto wake, so hiyo pesa ijapotelea.
Na si kama haijapotelea basi sasa wewe kuniita hapo umeniita kimakosa. Na ndio maana nakwambia madamu, hiyo namba ukipewa, mimi hata sipendi kupeana namba yangu ovyo ovyo. Na wewe wakati ulipewa namba hukupewa namba ukuje unipigie kwa ujinga kama hii. Sorry kusema hivyo, lakini haufai kunipigia simu kwa vitu kama hizi. Na usikuwahi fanya tena kitu kama hiyo siku nyingine. Na si ati nakuzomea, lakini wacha nikwambie ukweli. Usiwahi kufanya makosa ya kukuja kunipigia simu kwa vitu kama hizi. Hizi ni vitu za chifu huko wanamalizia huko, na yeye ndiye angepigia chifu waende waongee na wao huko, waitane kama familia waongee, wakuja wamalize mambo yao. Sababu mimi nadili na kesi zenye si kama hizi na nisuzi. Mimi nafanyaga ile kazi ambayo kama angekuwa amechukua pesa na hapatikani, muniambie hamjamuona na wakuja waripoti station na nipewe hiyo kesi ndio ningefuata. Lakini kwa sababu unaona si tumeongea naye hapa kwa simu na amekuja, sababu inaonekana anajua kwamba yeye anajua venye waliongea.
Kweli.
Unaona? Kama angekuwa anajua amekosea kabisa, criminal hawezi toroka. Sababu kama angekuwa anajua kwamba amekosea, si angekataa, hata ungempigia simu, hata nilikuwa nafikiria akuji. Lakini nimemuona nimeshangaa kwa sababu amefika, ina maana kwamba anajua venye walipanga na huyu. Sababu mtu mwenye amekosea, unaona sikia mpaka anasema ametumia pesa zingine, kuna zingine zimebaki. Unaona anaongea tu ukweli wake. Kama angekuwa ameiba pesa, nani mwizi ataiba aseme kwamba ati ako na pesa? Si atasema hata hana, hata angepatikana, si kweli?
Kweli.
So hizi ni vitu ndogo ndogo, hizi ni vitu huyu jamaa tu ndiye amechanganyikiwa. Yeye na mabibi zake wawili waende wakae chini, kama huyu atarudisha hizo pesa wagawiane, hata huyu apewe, waishi maisha yao venye wanajuana, si ni kweli? So mimi sina mambo mengine ndugu yangu, wewe maliza na watu wako, mjue vile mtapangana. Kama utaona bado unataka pesa zako zifuatane, sasa wewe kaa na watu wako nyumbani, mjue. Mkisikia kwamba uende uripoti police station pale, kwa sababu huku report, mjue vile mtamaliza, si ni kweli? So mimi sina kitu kingine tunaweza panga na nyinyi, nyinyi malizeni mambo yenu.
So Mr.
Na
Godfrey, does it mean kuna kesi za chief, polisi na DCI? Unajua sikuwa najua tofauti.
hiyo ni kweli. Mambo kama hii ni mambo ya familia. Kwanza hii hata kabla ifike kwa chief, hii ni mambo wangeongea. Si huyu anasema ako na watu wake, huyu ana watu wake. Na yeye mwenyewe ndiye amejichanganya na pesa zake. So mahali penye kuna shida ni huyu hata ajui wazazi wa huyu wajaienda. Lakini huyu mwenye anajua, kama wangekuwa wamekosana hawa wawili, mambo na pesa wangemaliza wenyewe kwanza. Ikishindikana ndio wangejua vile wataona. Lakini sasa unajua ni mke wake. Na huyu naye tena ameshajiingiza ndani, kumbe ni mke wake wamezaa na huyu. So hii mambo ni mafamilia tu. Na kama inaweza enda sana, labda angepelekea chifu waongee, wajue vile watamaliza. Ndio ikikuja kufika kwa polisi huko mpaka iende mpaka huko kwingine ni hivyo. Lakini sasa hatuwezi kutafuta mdizia, hawezi ngangana na mtu mwenye anaonekana. Si huyu mtu tunamuona. Na hata umempigia simu amekuja.
Ni kweli.
Sasa hapo kesi yangu mimi nafanya aje? Si ni mambo ya police case, kama ni kwenda kuripoti pale ama kwa chief. Lakini mambo kama hizi mambo ya kunipigia. Na siku nyingine tafadhali usiwahi kunipigia simu kwa mambo kama haya. Sawa?
Ni vile sikuwa najua.
Tuache tuheshimiane tu, tuheshimiane kabisa, niheshimu na mimi nikuheshimu.
Sawa.
Tusifanye tena vitu zingine tuende. Hii ni kama kudhalilisha watu wengine. Sasa ikifika hapa, si unaona umedharau watu wengine na wako na kesi ya kufanya, hii ndio kesi wangefanya.
Ni kweli.
So mambo kama haya wachane tafadhali. Na sikatai ulikuwa na nia nzuri tu, sisemi kwamba tena na makosa, ulikuwa na nia nzuri kuwasaidia, maana wewe lengo lako ilikuwa ni wasaidike, si ni kweli? So wewe ile yafanya, yani tofautisha, ukiona vitu zingine tafuta ushauri, uulize mtu hapa kunafanyika namna gani, si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
So nyinyi na ninyi mtasuluhisha mambo yenu, nafikiria mtajua vile mtapanga, si ni sawa? Sina mambo mengine ya kusema. Nani Suzy?
Yes.
Wacha tuonane.
Okay, asante for your time.
Sawa sawa.
Ulete pesa yangu.
Nakwambia sikurudishii, tuko na familia.
Sasa Mr. John, nikuulize, umekuwa na mtoto hii wakati wote na hukuwahi tuambia?
Hiyo ilikuwa siri yetu wawili, tulikuwa tumepanga na yeye. Haikuwa mambo ya
Mama Natasha, ulikuwa unajua?
Mi sikuwa najua.
kusema.
Huku unajua rafiki yako amezaa na your hubby? Yes.
Kweli sasa kweli mi ananificha. Hiyo ni tumeanza familia.
Sasa ulikuwa ukuje useme hapa hii mambo.
Mbona nisiseme?
Si ilikuwa yetu wawili.
Mbona nisiseme? Kweli utanificha hadi lini?
Kwani tulikuwa tunaongelea hapa mtoto ama pesa?
Si yako, kaa yako singesema, but yako.
Lakini haikufaa useme hapa.
Nilikuwa niseme wapi?
Si tulikuwa tumepanga hiyo mambo.
Si mambo imekuja hadi hapa. That's why nimesema.
Lakini ilikuwa ya pesa.
Nimemwaga chai yote ifanye.
Wewe umekuwa na pesa yangu hiyo time yote tunashinda na wewe hujaniambia.
Kwa nini?
Nilikuwa nikwambie.
Na kumbe ni wewe uliniwekea mchele.
Tuketi.
Si ni wewe kumbe uliniwekea mchele ukaniiba. Asubuhi unanidanganya ati pia wewe uliwekewa mchele.
Sasa ulikuwa una prefer akutumie mtu mwingine yeye achukue?
Sikunitumia, lakini kwa nini ungeniambia bibi yako amesema hivi hivi hivi?
Singekwambia.
Kwa nini? Pia wewe ulikuwa na lengo ya hiyo pesa.
Ah, sikuwa nayo, nilikuwa I had a future me and you. So na pia huku umeniambia umechukua loan mpange, so ulikuwa unataka kwenda kuchukua hiyo pesa mjienjoy na yeye, but si kwangu. Uende tu have fun na yeye, but mimi unakuja tu hapo unanibangaiza tu hapo. Si ndio? Mimi ulikuwa unanitumia tu, si
Pesa ilikuwa ya kujenga.
Huwa nakuprovidea ama sikuprovidea?
ndio?
Sina kulipia rent.
Hiyo itoshi.
AC, mtoto ako how old?
Nini yenye umeniambia nikakosa kufanyia?
Ako wanne.
Ni msichana ama mvulana?
Ni msichana.
Amekuwa akiprovide for that time.
Ah, ah. Kuna time nilimpigia simu achukuange simu nowadays.
Si wewe unajua kazi yangu yenye nafanya. Nisipochukua simu lakini si huwa nakuja.
So Mr. John, wewe ndio uko na makosa hapa.
Si mambo na makosa, hao ni vile ndio wananitumia. Ni kama wananitumia. Kuna mchezo wanacheza yenye mimi siwezi elewa.
Hakuna.
Hautumiki hapa juu, unaona huyo kuna mtoto wako na huyo kuna mtoto wako, so pesa iko safe.
Iko safe aje? Wakiniitisha pesa huwa nawapea na huwa na provide.
Hakuna, mi kwangu ulikuwa umeanza kukatakataa.
Sijawahi kataa kuprovide.
Acha kusema hivi juu tuko hapa.
Sijawahi kukataa kuprovide.
Sema ukweli. That's why hiyo pesa nilichukua.
Kama mtu anakula na analala, kwa nini nini? Kwa nini alete issue? Si wewe unakula na unalala na unavaa.
Sasa si mimi si unafaa kunishukuru juu nilisecure hiyo pesa. Ingiana na mtu mwingine.
Iko wapi hiyo pesa?
I have niko nimebakisha I have 2 million. Utakuja tuongee vizuri, tusikizane. Babe, tufanye hivi na hivi, tuanze biashara hivi. Yeah.
So hii mambo haingetokea singejua uko na pesa yangu.
Ningekwambia hakuna.
Ungekula yote.
Sasa mahali imefika, hebu endeni musolve hizo vitu zenyu huko nje. Juu hapa hamwezi saidika. Hii ni familia, hatufai kuingililia. First of all, sikuwa najua uko na mtoto, ako mtoto wako. So tuna solve nini hapa? So wewe Mr. John, enda uongee na mabibi zako, ujue vile pesa zako zitapatikana.
Love that you show me, I cannot take it for granted.